Sasa utaona kwamba katika mitandao leo imekuwa watu ile katika Qur'ani anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, kwamba walikuwa mara chache wanalala wale watu waumini kidogo wakati wa usiku. Maana katika lugha ya Kiarabu neno hajaa maana yake alilala kidogo pasina kupata usingizi mzito, katika maratibu za usingizi. Sasa anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wanajipumzisha kidogo wakati wa usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na inapofikia wakati wa karibia na alfajiri, yastaghfirun, wao wanaamka wanafanya kumwomba msamaha Allah subhanahu jalla jalalu, istighfar. Ama leo imekuwa ni kinyume cha haya kwa wengi katika wale ambao hawajajifahamu katika mitandao. Imekuwa akishaingia ndani basi ataanza kuchezea mitandao, akitoka min mawqi kadha ila mawqi kadha, akitoka katika mawqi hii anakwenda katika mawqi hii, anaangalia risala za WhatsApp na magrupu yake yote, kimaliza ende Facebook na grupu zake zote na friends na notifications. Akitoka hapo aende Instagram atazame nani ametupia picha kule. Akitoka hapo aende Twitter, nani ameretweet, nani ameposti kitu kule. Basi mpaka inamchukua saa 9, saa 10. Hao wengine ndio wanasema huku saa 3, saa 4, karibia na alfajiri ndio anatanaba. Halafu hapo anavuta shuka, alfajiri inafanyeje? Inampita. Huu ni msiba, na kwa hakika msiba kama huu haupati isipokuwa mtu ambaye amekuwa ni mudmin, yani ameathirika na ile mitandao kiasi hawezi nfikak. Kwa hivyo wakati tunaelekea katika mitandao na wakati tukiwa na mitandao, na ukweli ni kwamba jamii yetu leo huwezi kuikataza kuhusu mitandao, lakini inatakiwa jamii ijue namna gani ya kutumia vyema mitandao, na hasa katika masala ya wakati. Na kwa kuwa jambo la kwanza atakaloulizwa mwanadamu siku ya Kiyama ni kuhusu wakati wake. Hii sehemu ya kwanza.